Mtazamaji wa Mmaka TV, leo hii tupo hapa nyumbani kwa mkongwe wa muziki wa dansi nguli Kikumbi Mwanza Mpango King Kikii, ambaye kama wengi wetu tunavyofahamu yu mgonjwa kitandani kwa siku nyingi sana. Basi leo tumeweza kumtembelea ili kuweza kujua maendeleo yake. Mzee, habari yako?
Kama hivi umeongelea mzee wako naumwa.
Pole sana mzee wangu.
Asante.
Maendeleo lakini yakoje? Maana ni siku nyingi kwa kitandani mzee wangu.
Ni kweli huu ni mwaka wa 5 sasa. Maendeleo yanakuja kwa mbali taratibu, kwa mbali kabisa. Baadhi ya viungo vinaonyesha mwelekeo, lakini bado baadhi ya viungo vingine. Ila Mungu ni mwema, najua tu ataniponya. Ni ugonjwa ni kawaida, ni mapito. Kwa hiyo hata mwenyewe najua wapenzi wangu wengi wanasikitika sana kuumwa kwangu, lakini wasichoke kuniombea kwa Mwenyezi Mola, ataniinua tu.
Pole sana mzee wangu. Na tatizo lilianzaje kwa unavyokumbuka?
Tatizo ilikuwa ni pingili ya mgongoni.
Ndio.
Nilikuwa ni salama tu, natembea vizuri, movement ya kila kitu, mikono, miguu. Lakini wakati nilazwa Moi, baada tu ya upasuaji ndio nikawa hivi. Baada ya kunifanya operation ndio nikawa hivi hadi leo.
Pole sana. Na madaktari wamesemaje kwamba walikosea, yani upasuaji haukufanikiwa au nini kilitokea?
Unajua madaktari ni vigumu kujieleza. Wao wanasema operation ilipita vizuri, lakini matokeo sasa ndio mimi nikawa hivi. Lakini katika kuhangaika kunishughulikia, nilipelekwa mpaka India. Kuna ndugu yangu, maana yake naweza kusema yule, sijui nimwambie vipi, anaitwa Tobias, amenishughulikia sana hadi leo. Kuna wengi sana wamenishughulikia. Nina watu wale siwezi kuwasahau maishani. Nina mkurugenzi wa TBC ndugu Ayubu Rioba, amenishughulikia sana pamoja na kijana wa Kichacha. Nina mwingine Ija, anaitwa Ija, ni wa Tan Road, amenishughulikia sana. Na waombea watu Mungu azidi kuwapa afya njema na maisha marefu kwa misaada yao. Siwezi kusema wamenishughulikia, wamenihangaikia haswa. Basi ndio hivyo.
Baba, bado unaendelea na matibabu mpaka sasa hivi, na matibabu unaendelea nayo vipi mpaka sasa?
Matibabu makubwa ni mazoezi, sababu sehemu zote ile nilipita nasema kwanza mazoezi ndio kitu cha kwanza. Ndio kwa maana nilipelekwa na hospitali nyingine inaitwa Inuka, iko kupita Makambako, wanashughulika na mazoezi, ni wazuri sana. Na hata hivi nilivyo, inatakiwa mwendelezo wa mazoezi tu hapo mpaka wakati Mwenyezi Mungu ataninua. Ndio hivyo.
Na mzee, labda pengine mtu atataka kuchangia, kinatakiwa nini? Yaani nini kifanyike? Yaani mapungufu yako wapi?
Unajua kuchangia ni mapenzi ya mwenyewe, ya mtu mwenyewe. Kuna wengine wale wanaweza wenye moyo wanatuma kwenye namba yangu ya simu. Wengine wanakuja wananichangia hapa hapa nilipo, inafuatana na mapenzi. Namba yangu ya simu nafikiri nyinyi ndio mnaweza kujua namna ya kuwapatia yule mwenye upendo na nini, anakaribishwa kwa msaada. Yote na mwacha Mwenyezi Mungu.
Asante. Baba, vipi kuhusu vyama vinavyojishughulisha na sanaa, BASATA, CHAMUDATA, mashirikisho ya muziki, kuna mchango wote kwako?
Kwa kweli naweza kusema sitosahau maskini marehemu ule alikuwa katibu wetu wa BASATA, jina imenitoka kama namkumbuka, ni marehemu, alichangia. Lakini kama ni kwa upande wa yeye ni wa BASATA, kwa upande wa wanamuziki wenzangu siwezi kuwalaumu. Kazi zetu zinakuwa na changamoto, matatizo, ila wananitembelea, wananiona. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Kwa mpenzi yeyote unanisikia, mnampatia tu namba yangu au mnamleta hapa nyumbani, hakuna ubaya.
Baba, wakati tunaingia umemtaja mwanamuziki Dekula Kahanga Vumbi. Ilikuwaje? Kuna namna yote yani imekuwaje?
Wakati Vumbi alikuja, Nashukuru alifika mpaka hapa, alikuwa kuniona. Ana kijana wangu ule nilikuwa naye Safari Sound, Kababa Komba pia. Kababa Komba pia alituma mchango wake, Vumbi akawakilisha naye katoa mchango wake. Tulikaa sana, tuliongea sana hapa. Nazidi kuwashukuru. Aliniona na alifikisha mchango, na kuna wakati tunawasiliana kwa simu. Kwa hiyo nashukuru.
Baba, kuna baadhi ya wanamuziki ambao ulifanya nao kazi kule Maquis, OSS na King Kiki Dabo ambao bado hapo wapo, wengine wapo nchini, bado wapo hai, na baadhi ya wasanii wengine wa miondoko mingine ambao waliwahi kuchukua hata vibao vyao, kwa mfano Mr. Two Sugu aliyewahi kuwa mbunge wa Mbeya, Kwanza Unity. Vipi nao wameshafanya hata kuja kukuona wala wao kuwasiliana naye kwa namna yote?
Kwa kusema kweli, baadhi kama vile kina Sosa, Nguza, Kwanza Unit, wale vijana hao sijawahi kuwaona pia. Sijui kama wanayo habari au vipi.
Sasa Nguza pia hawajaja.
Hapana, Nguza ameshafika kuni, na Sosa pia wameshaniona, ila tu nilisikitika sana kifo cha waziri wa Njenje. Alikuja kuniona
Waziri Ali.
Waziri Ali, Mungu amlaze mahali pema.
Amen.
Alikuja kabisa kuniona, na wengine wengi tu, wakina kijana wangu yuko Msondo Ramazani, afu na yule manager nani ya na walinitembelea wengi tu, walinitembelea.
Kibiriti.
Maskini hata yule mtoto naye ni marehemu, ule alikuwa tonga pepeta,
Adolf Mbinga.
hapana, Amigo.
Amigolas.
Alafu na Luiza Mbuto naye alinitembelea.
Lakini baba, unaonaje ukilinganisha umaarufu uliokuwa nao, kujitoa ulikojitoa kama mwanamuziki uliochangia makubwa sana kupitia muziki na mchango wanaotoa wadau wanamuziki, vyama na serikali? Yaani unaonaje, unawiana na mchango wako?
Unajua kijana, kutoa ni moyo, alafu mtu mwingine anaweza kutoa zaidi, lakini kama mna upendo hajafanya chochote. Lakini mwingine anaweza kutoa kidogo, lakini kwa upendo Naona ule anafanya makubwa au nakosea? Unaona, hakuna kitu kikubwa kama upendo. Upendo ni kitu kikubwa sana. Ndio hiyo.
Una salamu zozote labda kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Hassan Suluhu ama Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo?
Kwanza unanikumbusha sababu naanzia kwanza kabla ya kumfikia mheshimiwa mama yetu, naanzia kwanza na waziri wetu mkuu, nitakusahau. Yeye pia alinitembelea, aliniona. Hata marehemu kabla haja bado mzima alikuwa anapiga simu
John Pombe Magufuli.
ndio kuulizia. Walinitembelea. Waziri Bashungwa naye alinitembelea, unaona, waliniona. Ila mama yangu najua ana majukumu makubwa mazito, hata yeye asipofika akituma ujumbe itakuwa ni faraja tu, ila sijui, nafikiri kujua tu anajua kama naumwa, lakini anakuwa na majukumu, au anaweza kutuma wakilishi tu. Naona njoo hiyo.
Baba, wewe ulikuwa mmoja wa viongozi waandamizi wa La Capitale. Sasa hali ikoje baada ya wewe kuingia katika hali ya ugonjwa?
Kuingia katika hali ya ugonjwa, bendi ilisimama na niliruhusu vijana wangu watafute riziki kwenye bendi zingine. Sasa mimi naumwa. Kwa kweli katika vijana wangu wanajitafutia riziki, ni kuniombea tu, Mungu akinisimamisha tarudisha vijana wangu wote, na nitasimamisha bendi Wazee Sugu ya Capital, itasimama tu.
Dansi limekuwa na changamoto nyingi hivi sasa, ikiwemo mahudhurio machache ya watu, muziki mwepesi na hata NEMC wanalihesabu dansa kama uchafuzi wa mazingira, kwamba linachangia kwamba kwa kupitia kelele zake. Hii hali ilikuwepo zamani au ni changamoto zinazozuka kulingana na wakati?
Haya ndio nimeyasikia sasa hivi. Nikwambie kitu, wale wanaongea hivyo, kama ana radio au TV chumbani kwake, sijui, lakini kama wanavyo Basi watoe kila kitu, wasisikilize radio, wasiangalie TV, wasikilize aina yote ya muziki. Samani nikiongea naweza kuongea kitu ni sawa sawa na viumbe au wanyama wa porini. Kiumbe hai mwanadamu, utafikiria kusema samani, lakini mimi kuzungumza kutamka ile wanyama sio kwa nia mbaya, natamka kama vile sababu mnyama akitembea porini sana sana ni upepo unachezesha nani miti, kunakuwa kama ngurumo au ndege wanalia. Mwanadamu kamili unaweza kusema namna hiyo. Muziki ni dawa, kijana wangu. Muziki ni nini? Dawa. Wafikirie kabla ya wao kuongelea kitu. Mwanadamu bila kufurahia na muziki si mwanadamu. Mwanadamu unaweza ukae tu usisikilize muziki, usikilize radio, usione TV, wewe ni mwanadamu kweli? Haya ndio mimi nimeyasikia hivi, umeniambia. Kwangu mimi naona ni mshangao, sina zaidi.
Kipindi hiki baba, unapokuwa nyumbani, unaposikiliza zile nyimbo zako zilizokuwa zikitesa kipindi kile, huwa unajisikiaje?
Inanikumbusha mengi, sababu nimefanya nyimbo nyingi sana, sio tu Makwizi, kuanzia Fovet ama Safari Nkoi, kutoka hapo ndio Makwizi, kutoka Makwizi Safari Sound. Haya, kwenye Makwizi ndio kwenye mtindo wa Kamanyola bila jasho. Safari Sound ndio kwenye mtindo wa Masantula, ngoma ya Pwita. Kingi Kitabu ndio kwenye mtindo wa Embala sasa Shika Break. Kwa kweli ni kazi kubwa sana ile nimeshafanya, kubwa kweli.
Na ni kibao kipi baba ambacho mwenyewe ukikisikiliza haswa huwa wakati mwingine kinaweza kukutoa hata machozi?
Kijana wangu, nyimbo ni nyingi sana, ila mimi kama mtunzi na mtayarishaji wa Wa vyombo, ala na nini. Naweza kuambia wimbo huu, labda ni wimbo huu, nyimbo ni nyingi. Tuseme tu tufate namna ile wapenzi wamepokea. Katika ile wapenzi wamepokea hadi leo ni kitambaa cheupe na inafuatwa na kitoto kwanza tambaa. Nyimbo lakini ni nyingi, siwezi kuambia ni wapenzi wenyewe ndio wanachagua. Ndio hivyo.
Miongoni mwa nyimbo zako nyingi zilikuwa ni matukio ya kweli au ulikuwa unabuni tu mzee?
Nyingi ni matukio ya kweli,
Mama Kabibi, Kokoa, Dodoma ya Kapita.
ni ya kweli.
Kokoa ulikuwa unalenga nini? Maanake unasema wanaoenda njia ya Molo, unataja vitongoji vya Iringa na Mbeya, ulikuwa unalenga nini?
Koko ni kifupi kia jina la mama yako, mama toto
Huyu ambaye yupo sasa hivi
huyu huyu anaitwa Constancia Kalanda, ndio kifupi ni namwita Koko.
mpaka leo unamuita hivyo. Kwa hiyo pale unaposema kwamba wanaokwenda njia ya Molo kupitia Chalinze Ubena, kwani ndo kwao?
Maana yake hiyo ndio niko nataja miji ile inaachwa mpaka kufika kwao. Maana yake Chalinze, Morogoro, Makambako, nini sehemu nyingi, kufika mpaka Mbeya huko, kufika Mlowo, kuelekea huko Mkulwe, ndio nyumbani kwa mama watoto na Msinde. Kwa hiyo nilikuwa nawaagizia wale wanaelekea huko, niwape barua wapeleke wakwe zangu.
Ile barua ndani kulikuwa kumeandikwa nini?
Barua ni salamu kwa wakwe zangu.
Na sio pongezi kwa kumlea kwa malezi mazuri binti yao.
Unaweza kukombatanisha vyote, sababu nimeshafika huko mimi mwenyewe. Nilifika, ndio maana nimeimba na nawaambia wale wanaelekea huko wanipelekee barua kwa wakwe zangu. Ndio hiyo
Kwenye Mama Kabibi umevaa uhusika wa mwanamke anayemsema nafikiri shoga yake kwamba umenipa maneno mengi ya uongo kuhusu mume wangu. Mama Kabibi naye ni nani?
ni jina ya mtu, ni jina ya mtu, Mama Kabibi, au kuliko kutaja jina la mtu ndio nafupisha, tunasema Mama Kabibi. Manake ni wale wambea wazushi wanapenda potosha na kuchonganisha ndoa za watu na manyumba za watu kwa umbea na upashkuna. Kina Mama Kabibi ndio hivyo.
Kipindi kile baba, ukizungumzia King Kikii ilikuwa moto wa kuotea mbali kweli kweli. Enzi zile za Makwizi, enzi hizo za Masantula, King Kidabo, ulikuwa moto wa kuotea mbali kweli kweli. Vipi ulikuwa unawezaje kukabiliana na vishawishi vya kina mama?
Kama vishawishi gani?
Tunajua akina mama akishakuona ni star basi watajileta leta, na wewe tayari ulikuwa kwenye familia, ulikuwa tayari na mama Koko. Ulikuwa unakabiliana navyo vipi hivyo vishawishi?
Hiyo ni maisha mwenye kujiheshimu, lakini wapenzi wapokee, wakumbatie, usiwakatae, lakini ujiheshimie. Ndio namna nilikuwa nafanya. Ndio kwa maana leo hii tunaongea na wewe, sababu kama haikuwa hiyo, nafikiri kama sipo. Umelipata jibu hilo?
Kwenye kitambaa cheupe unamuaga mama yetu, kwani ulikuwa unakwenda wapi?
Kazi yetu ni kama wasafiri, mara huko Ulaya, mara huko nchi zingine za Afrika, mara unarudi. Kwa hiyo nilikuwa namwaga mama watoto ya kama naenda nitarudi katika safari yangu ya kikazi ya
Kuna sehemu unasema bongo ina mengi, ndivyo? Kwani ile nyimbo si ya zamani sana, maana neno bongo ni la kiuni na limelibuka muda si mrefu. Ile nyimbo haina muda mrefu
yaani ya muda mrefu, lakini jina Bongo Bongo ni ya siku nyingi. Dar es Salaam ina majina mengi, ina mengi.
kweli.
Wengine wanakuambia jiji la Maraa, wengine ina majina mengi tu.
Wimbo Kitambaa Cheupe ulirekodi ukiwa bendi gani?
Kwenye bendi ya Wazee Sugu
Unakumbuka mwaka?
sikumbuki, nimesahau, lakini ni wakati ile tulikuwa najiandaa kwenda nani Uingereza, London.
Kwani ule wimbo hamjaulikodia London?
Tumerekodia London,
Ikiwa pamoja na zile Koko,
Koko, safari yetu London,
Anjero,
Angelo,
Mshike Mkono.
ni yote ile.
Na kule walizipokeaje kule London?
Iko bala, haitatokea, haitawahi kutokea. Densi ilikuwa tumalize saa 9 alfajiri, lakini densi tulimaliza saa 12 ya asubuhi,
Kwani ziara ilikuwa ya siku ngapi?
ilikuwa ya mwezi mzima.
Kwa mnamaliza asubuhi kila mnapopiga.
Badala ya kumaliza saa 9.
Waliokuwa wanafurahia ni Waafrika tu au mpaka Watasha?
Mchanganyiko na ndugu zetu wa Kitanzania wengi sana wako Uingereza, na manake mchanganyiko ilipangwa na wakati ule balozi wetu Hassan Kibelo ndio mwenye alifanya ile arrangement.
Baba, wewe ni mwimbaji mkongwe mwenye kipaji ambacho sidhani kama kinaweza kutokea kwa zama hizi, lakini ukiangalia kwa waimbaji wa sasa, nani unamuona anakuja kuja kidogo?
Wewe ndio unaweza kuniambia, wewe ndio unaweza kuniambia kama fulani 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 fulani, njoo nikwambie sasa.
Wewe kwenye moyo wako labda ukiangalia hivi, maana wewe ni mwanamuziki unajua. Sisi wengine wakati mwingine tunaangalia makelele tu, kumbe nyinyi waimbaji mnajua.
Sasa na mimi usini wengine nije nilaumiwe hivi bure. Kuna mwimbaji na kuna mpiga kelele. Mwimbaji tutamsikia tu, sipendi kusema fulani fulani, hata mwimbaji utamsikia ni mwimbaji, na si mwimbaji utamsikia tu, ili kutaja kusema fulani fulani. Kuna waimbaji na kuna wapiga kelele.
Lakini mapenzi yako wewe kwa waimbaji wa sasa sana sana yanadondoka kwa mwimbaji yupi na yupi?
Hapana, siwezi kujibu.
Mzee, kuna hili suala hili ambalo mara kwa mara limekuwa likizua minong'ono, lakini ni juu ya wimbo ule Natangana Njia wa Toti. Ni kweli Alistar aliuiba kutoka kwako?
Ni kweli ni wimbo wangu.
Ilikuwaje?
Alisa alikuwa mwanamuziki wangu, alikuwa kwenye bendi yangu. Wakati mimi natengeneza ule wimbo tulikuwa naye.
Wakati huo wimbo unaitwaje? Ulikuwa unaitwa vile vile Natangana Njia au?
Mimi nanga achia nangaika mambo nayo, manake meli inasimama wakati nanga inafanya nini? Wakiweka nanga meli haitoki, wakitoa nanga
Inatembea.
inaondoka meli. Ndio ilikuwa aswa mimi nanga achia.
Uliwahi kuurekodi?
Sikuwahi kurekodi
Ukuwahi kurekodi kwa vile ulikuwa ushasikia Toti umeurekodi, au
mimi, sikuwa tana na ile wazo kama ule kijana Ali atauchukua na kuimba. Ili nistua sana.
uliwahi kumfuata na kumuuliza?
Ndio alisema tu, mzee unisamehe. Na sio yeye wa kwanza, wengi tu.
Mwingine nani?
Kijana mwingine alikuwa rafiki yangu mpenzi na tuko naye bendi moja, Fuki ya Pepito, ni marehemu. Alitoa mikono miliki mingi kwenye bendi ya Verckys Veve, ni ya kwangu, ni wimbo wangu.
Una lolote la kusema kwa hao wote walokufanyia hayo?
Na wasamehe tu, na wasamehe. Mimi ni mtunzi, nimetunga nyimbo nyingi sana. Na wasamehe tu.
Baba, sasa hivi kuna hawa Konde Boy, Harmonize, Alikiba na Diamond. Nafikiri unawasikia sikia.
Ndio
Mapenzi yako zaidi yako kwa nani? Zaidi kati ya wasanii watatu.
siwezi kusema nani namuelewa zaidi, wote nawapenda, sababu kila mmoja anakwenda na njia yake. Umenipata hapo? Alikiba anaenda na njia yake, Diamond anaenda na njia yake, Harmonize anaenda na njia yake. Nani mwingine ulitaja?
Alikiba, Diamond, Harmonize.
Yeah. Kila mmoja anaenda na njia yake na inakubalika na wapenzi.
Maana wote nawapenda. Siwezi kusema nibague huyu, nawapenda wote.
Kuna kitu wanafanya kwenye aina yao ya usanii, hasa kwenye tungo, ambacho wewe hukuwahi. Kwa mfano Harmonize yeye anapoanza huwa anakoa. Alikiba yeye huwa anasifu sana wanawake. Diamond yeye huwa anajiproud kuwa ana pesa. Hili nao nalizungumziaje?
Hiyo ni feeling ya kila mmoja. Kila mmoja na namna yake ya feeling. Kama vile unasema Harmonize, wanasema anafanya vipi?
Anakoa.
Hiyo ni feeling yake. Njoo mjue kama ni Harmonize. Haya, Alikiba anafanya nini?
Alikiba anajisifu anapendwa na mademu.
Kama nyota yake ni safi, mwache jisifu, hakuna ubaya. Nyota yake ndio inampeleka namna hiyo.
Vipi kuhusu soka mzee? Huyu ni Simba ni Yanga?
Wewe unachoza matatizo. Mimi ni Simba.
Na msimu huu mmetokota. Msimu huu mmetepeta
Hamna cha kutepeta.
kwa mara ya pili mfululizo.
Sikiliza nikwambie. Nataka kusema hivi. Mimi ni Simba, lakini ni mpenzi pia wa wachezaji wazuri, awe kwenye timu yoyote. Kwa mfano kama kwenye Yanga, yule kijana Mayele, mchezaji mzuri. Utamchukia mtu wa namna hiyo? Huwezi. Lazima utampenda tu. Napenda wachezaji wazuri katika timu zingine, lakini mimi ni mwana Simba.
Una ushauri nini uongozi wako wa Simba kwa msimu ujao? Maana mshapoteza misimu miwili,
Kuteleza au kuanguka sio kusema ndio basi. Kule kuteleza na kuanguka, kishindo cha kuanguka kitakuwa kishindo kikubwa.
unavyoamini wewe.
Hapana navyoamini mimi, tunavyoamini wana Simba wote, itakuwa ni kishindo. Ndio hivyo.
Na mzee, neno la mwisho kwa wadau wa muziki, mashabiki, maana tumeongea mengi kwelikweli. Neno la mwisho.
La mwisho nasema tu, namshukuru Mwenyezi Mungu, bado niko hai pamoja na kuumwa, lakini yuko nami na nina uhakika ataniinua, nitasimama nikamilishe vitu vingine vile niviandaa, na itakapofikia siku hiyo tusubiri jibu. Sisemi mengi, nimemalizia hapo.
Asante mzee.
Shukrani,
Ugua pole mzee wangu.
asante.